Hivyo msiona matatizo gani? Katika wanaume wote mtaa huu hawajakutosha eh? Hadi ukaamua mfuate fuate mume wangu. Nakuuliza wewe, hilo lishimo lako vijiti vyote havijatosha hadi ukaamua tembee na banansi.
Anaongea naye au kwa uko na akili?
Mtoto koma.
Hey!
Kama ulivyokoma kwenye titi la mamayo. Karukwa kidu dadako huyo kaba mchafu.
Hey! Ah, mm. Hivi kati ya mimi na wewe nani kwa janaba? Eh? Ngoja kwanza nikupe habari kama haunazo. Unaona ile shimo lako linanuka. Ndio maana mume wako kakuacha wewe kanifuata mimi.
Unasemaje?
Njoo nikufundishe kuoga nusuru ndoa yako.
Ah ah, mbona mnaanza kupiga kabla refa sijapiga filimbi?
Wewe nini sasa Manasi? Wewe si mkubwa kabisa wewe. Alafu wewe fala. Yaani watu wanaumizana hapo unacheka cheka kifala hapo.
Fala nini?
Sikufichi hii nyumba kwanza ina watu wacha Mungu. Kwa jinsi ninavyokuona wewe mtakuwa mnaenda sawa. Alafu siwezi kuleta katika mazingira mabaya mabaya. Huko hawachagui dini, hawachagui nini. Kwa hiyo ukitaka muda wako wa kupiga ibada, wewe tu muda wowote yani. Umeona bomba? Yaani sio kama zile nyumba zenu za kule zile, sijui umetoka kazini umechelewa maji unaenda kuteka sijui wapi. Ah ah. Hapo unatoka ndani, unachukua maji yako, unarudi. Safi kabisa yani. Kwa hiyo kuwa na amani. Sawa? Eh. Nakupeleka sehemu ambazo mwenyewe utaenjoy. Sio unababaika. Najua nyinyi watu wameshemisha hampendi yale maji ya kwenda kufuata mbali mnayasafiria. Mazingira kama unavyoyaona hapa. Yale maeneo yetu ya service yale. Mwenyewe unakaa una enjoy unafanya yako mpaka una ukiwa na watu wako wale wa ibada, mnataka kufanya ibada hapo, ukumbi kama unavyoona mkubwa. Ah, karibu sana. Vivyo vya nje, kuna vya ndani huko. Utakagua huko mwenyewe ukipenda. Ni ruksa kukagua. Ruksa kukagua kagua. Tulia. Za asubuhi baba. Kwema eh? Ah, kwa hiyo kuwa na amani ndugu yangu. Kuwa na amani.
Afuedi wewe. Wewe. Matako yako ufijo.
Njoo ndani, njoo ndani. Karibu, karibu. Njoo angalie, njoo angalie. Hayo achana nayo, kuwa na amani. Sasa utachagua kama nje hapa mlangoni au chakula mwisho. Karibu, karibu, ingia, ingia, ingia. Za asubuhi jamani. Mama nani ameama? Hicho kumu.
Siamini kama leo na mtoto mzuri hapa. Karibu. Kuwa huru. Baby. Kuna tatizo?
Tena zaidi ya tatizo. Laiti ningejua uhalisia wa mtu ninayechati naye, nisingehangaika kuja mpaka huku.
Bado sijakuelewa.
Hebu muangalie Lamio huyu niliokuwa nachati naye mtandaoni na Lamio aliyosimama mbele yangu. Wanafanana?
Bado umefungia ufahamu wangu kwenye mabano. Hiyo si picha yangu. Kwani kuna tofauti gani?
Hebu ona hizi picha za mtandaoni. Kuna hata moja inayofanana na mazingira hapa kwako? Mimi nilizani na chati na mtu wa maana. Kumbe nilikuwa na chati na kabwela wa kutupwa. Hebu niangalie vizuri kwanza. Naweza nikalala kwenye hilo godoro lako la kunguni?
Ili halina kunguni bana. Usinifanyie hivyo.
Sasa ulikuwa unataka nifanyaje?
Unajua hili sio geto langu. Unajua nini? Sisi kwetu akishua sana. So wazazi wangu hawezi kunikubalia niingize dem home. Ndio maana nikamwomba mchizi one time ghetto ili tuje to Spain. Smile baby.
Eti wakishua. Ungekuwa wakishua usingekosa pesa ya kunipeleka loji ya azi yangu. Lamio, ulipolala wewe, mimi nishatandua matandiko kitambo. Nenda katafute vinuka mkojo, uje uvifirigise katika huu uchafu wako.
Nini?
Hiki nini?
Kwani unachokiona iko ni nini?
Usiku kucha 2000.
Usiku kucha? Tena hilo neno kucha litoe kabisa. Kuna kipi kilichoendelea? Toto alilali, macho kodo.
Lakini Bili, si nimekunyonya?
Umeni nini? Umeninyonya? Ndio makubaliano yetu. Mimi na ndo tulivyokubaliana hivyo.
Lakini Bili, nina uhitaji wa pesa sana. Siku zimebaki chache, nadaiwa hela ya kodi.
Nisikilize. Tena liweke akilini kwako ili ninalokuambia. Lilaumu lile toto lako lisojua kusoma alama za nyakati. Umenielewa?
Afu fala wewe. Wala kunje nigundue kuwa na mimi woga nichungulia kila chooni.
Nimekufaidi sana.
Makali ya bibi yako kijijini huko. Utarudi nitakutia mikononi. Fala. Mamchungaji. Wewe mamchungaji?
Unaongea na mimi dada?
Kuna mamchungaji mwingine zaidi ya wewe humu ndani? Huyu shetani mtoto alikuwa anakuchungulia hapa.
Shetani mtoto?
Ndio.
Shetani mtoto ndo nani?
Si mtoto la humu ndani hili.
Haki ya Mungu mimi nyumba itanishinda. Bora tu anirudishie hela zangu mimi nihame, haki ya Mungu.
Utajua mwenyewe.
Mimi sijasema hivyo. Lakini naona kama unanipaka mafuta kwa kutumia mgongo wa chupa.
Naanzaje kufanya hivyo? Huo ndio ukweli mama. Unajua nini? Sijawahi kukutana na mwanamke mtundu kama wewe. Amini nisemacho Shumi. Wewe ni fundi mama.
Acha kuongea maneno yako. Umenifanya mpaka mimi najisikia aibu. Ndio.
Unafanya nini hapo?
Mwana anakula vitu vyake huko.
Nini?
Naangalia mambo kwenye TV live bila kingamuzi wala antena.
Jesus Christ. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Kimya kimya basi utakata steam.
Nitawakata steam? Toka hapa.
Wewe naye kumbe jao. Chungulia peke yako ukimaliza ukajichue.
Unasemaje?
Nenda zako huko.
Bwana akurehemu, maana hujui ulitendalo.
Nipe raundi nyingine basi.
Inatosha, nitakupa tena baadaye.
Usinifanyie hivyo. Unajua nimemiss damu yako.
Ndio nioe sasa, ili wewe unazila muda wote ukitaka.
Usijali kuhusu hilo malaika wangu. Na kuahidi kabla ya mwaka huu kuisha nakuja kwa mzee wako kuchukua jiko.
Kama kweli.
Kwani nikudanganye sasa? Yanitokayo kinywani asili yake moyoni.
Una lolote, unanirubuni tu ili upate unachokitaka.
Niamini mama.
Najua unanidanganya Ramio, lakini sina chaguo. Nafanya haya yote kwa sababu tu nakupenda, ila sio kwa sababu ya uongo wako.
Kwa hiyo mimi muongo?
Muongo haswa, lakini kwako sina ujanja baba. Umeshanasa na ulimbo wako.
Ulimbo gani?
Unaujua.
Nipe tena basi.
Hiyo kwenye mlazi wa nguo unazitaka.
Shetani shindwa katika jina la Yesu. Hauna mamlaka juu yangu. Ewe pepo la ngono, pepo la uzinzi, toka katika nyumba hii. Ewe Mungu Baba, nenda kaitakase hii nyumba, iwe nyumba salama. Vijana wako wawe vijana kukuabudu wewe. Pepo la ngono, toka katika nyumba hii. Pepo la uzinzi, toka katika nyumba hii. Pepo la uasherati, toka katika nyumba hii.
Siku hizi kuna kanisa humu ndani ama?
Kuna demu mlokole amehamia juzi.
Ewe Mungu Baba, waponye vijana wako, warudi katika jina lako, waponye kwa damu yako.
Mlokole?
Mbinguni,
Ah.
Makubwa. Niondoke zangu mimi mwenye pepo la uzinzi.
Nakuomba, nenda kawasimamie. Ewe Mungu Baba, ewe Mungu Baba, waponye vijana wako.
Tuendelee. Yaani tuendelee kufanya ngono wakati kuna mtu anakemea pepo la ukahaba ili tutoke.
Toka katika nyumba hii, pepo la uzinzi, toka katika nyumba hii, pepo la uasherati, toka katika nyumba hii. Ewe Mungu, ewe Mungu Baba, nakuomba.
Sasa Maombi yake yeye si anatuhusu nini?
nenda kawasimamie.
Mimi siwezi kuendelea tena Lamio. Kwa
Shumi. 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 Tutawasha hata redio basi.
Lamio, mimi sina mudi kabisa. Acha tu niende nyumbani nikapumzike.
Acha kubana wewe.
Nyo! Mshenzi mkubwa, mtoto mjalana wewe. Njoo pige na huku sasa, njoo pige. Hivi Lamio? Haya ndio ulikuwa unataka, si ndio? Nakuuliza.
Sasa Shumi, mimi ndo nimemtuma. Wewe diwe.
Naona unacheza sana na akili yangu. Tutatafutana.
Ewe Mungu Baba, naomba uende ukawatakase vijana hawa. Hebu kemea pepo la ngono, pepo la uzinzi, toka katika nyumba hii.